Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Vijana wengi huenda wakabaki bila ajira iwapo ujenzi unaoendelea Parklands utasitishwa. Hii ni baada ya malalamiko kuhusu ujenzi huo kusababisha msongamano wa magari. Viongozi wa vijana hao wamesema kuwa sehemu zote za ujenzi zinahitaji ruhusa na kuwa haki ya kila mwananchi iheshimiwe, haswa wanapowapa vijana nafasi za kazi.
Kaunti inapeana approval au wanakuja kusimamisha mijengo. Hiyo ni kumaanisha vijana hawatapata ajira, na vijana wakianza kuiba watapigwa risasi. Saa zile kazi imejitokeza over mijengo 200. Hao ni vijana wangapi wameajiriwa kazi? Ni wengi. Sasa ikifungwa vijana watakula wapi? Na ndio Kenya sahii hakuna kazi hata kama umesoma. Mijengo inategemewa na vijana over 10,000. Juu hata si wa Parklands peke yake wanafanya kazi. Vijana wanatoka eneo mbalimbali. Ukienda Kangemi, Kawangware, Dandora wanakuja huku kazi sababu mijengo huko haziko. Sasa wakifunga mijengo inamaanisha vijana wataingia kwa wizi. Anasema ati kaunti inapeana approval kama ijaangalia mijengo, na kaunti iko sawa. Juu haiwezi peana approval kama ijakuja kuconfirm nini mambo na mjengo. Tunataka waachane na hiyo mambo. Nini kaunti ikishapeana approval waache mjengo iendelee. Hawana nini, hawana sababu ya kusimamisha mjengo kama kaunti ishapeana approval au.
Kuna hii association imetokea inajiita Parklands Residents Association, na ni association hata haina power, hatujui power yao ametoa wapi, haijielewi, na ni kikundi ile imejiunga kama ukabila, because kama ni association ile imebeba Wahindi peke yake, wao wanataka kusimamisha mjengo, wanataka lazima tuulize power yao ni gani ile ya kusimamisha mjengo, power wametoa wapi? Because ukiangalia hii mjengo imeandika watu kama almost 300, 300 na bado kuna bado wapishi wako hapa, but hao wanakuja wanataka kusimamisha mjengo, na yale ile mjengo wanataka kusimamisha iko na document zote. So watuambie ni mbinu gani wanataka kutumia au kama Resident Association kusimamisha, because hao sio serikali, na kama ni association yetu saidia watu wetu, eri tuhakikishe tumeiangamiza.
They are saying that the roads are being spoiled, the roads are being blocked. The roads here is managed by the people who are